Time bado mko mnatishiana na nani, sijui kama mlipatana afterwards, after rudi Kenya.
Na nani? Kibe.
Yeah, Kibe.
Oh, tulikuwa tumepanga fight by the way actually before Majembe na Mbavu wapigane.
Sikia hizo. Yeah.
Ilikuwa happen yangu na Kibe. But
So bado unadai?
akidai, akijisikia mzae kama unadai bado mimi niko form. Akijisikia alafu sasa hizi unajua ile kitu ilikuwa ilini bo hiyo time tulijaribu kutengeneza structure kwa sababu sikuwa nataka tu nipige huyo mzae ibaki tu nimemvunja mbavu alafu hakuna mahali tutamcompensate.
Mm. Mm.
Nilikuwa nataka
Yeah.
Sikia hiyo.
tukipiga Kibe tumvunje njwanga
Mm.
kuna do atapata.
Eh.
At least asikizie mauchungu na kakitu.
Kakitu. Mm.
So ikakuwa tumejaribu kutafuta sponsors, alafu tulikuwa natafuta wase wanaweza fanya. Juu sikuwa nataka nibebe stress ya kuorganize hii kitu alafu bado mimi ndo nakuja kupigana. So nilikuwa nataka nitafute wase tupatane na wao tufanye kitu fiti yenye ita pull crowd,
Mm.
Mm.
tupigane, tutengeneze do fiti, tuvunje mzee njwanga aende akiendanga.
Mm.
Unaona? Alafu tutengeneze structure.
Mm.
So but ma sponsors walikuwa bado, ilikuwa ile time maandamano ilikuwa imechemka sana.
Mm.
So ma sponsors walikuwa bado hawaja stabilize vizuri, biashara zao zilikuwa on a shaky ground.
Mm.
Ikapitwa na events. Yeah, man.
Oh, okay. So
Lakini umesema akijisikia tu huko.
Lakini akijisikia saa hii juu Obinna tayari ako na stage na kuna wase wengine wanadai, tunaweza tukaamua yetu ikuwe main, tupige shughuli.
Mm. Mm. Mm.
Kibe je, umesikia? 'Cause yeah, I think akiwa US alikuwa ametafuta wase wawili.
Yeah. Alikuwa anaongea sana, alikuwa anaongea
Yeah, kulikuwa na
Alikuwa anafaa wewe alafu na Sonko.
sana. Yes.
Hiyo time alikuwa anaitanga Sonko Bosco.
Yes. Yes.
Yeah, alikuwaga.
Lakini nilimtokelezeaga show, alipanic. Sikuwa najua Kibe ni mwoga hivyo. Kibe ni mwoga. What? Kibe ni mama.
Yeah.
In real life ni muoga mbaya. Unajua nilimtokelezea, alijua leo nimeisha.
Mm.
Nikamwambia wewe alikuwa anafanya interview, alikuwa na interview Babu Owino pale Kilimani kwa apartments fulani.
Wapi huko? Yeah, najua hiyo place, hizo apartment, yes.
Yes. So siwezi taka kumwambia nani alileak information, but mali mimi nilikuwa na information nikafikia tu hivi, nikaambia ule boy tulikuwa oya, Kibe ako pale fulani tunamkuta saa hii. Tukafika tu hapo nikafungua mlango, aliniona kwanza hivi first 2 minutes hakuongea.
Kwani ulikuwa umebeba nini?
Alinyamaza.
Kana manyahunyo?
Nilikaa mtu self. Nilikaa mtu self.
Ah.
Mimi na boy wangu fulani. Tukachila hapo nini, nikamwambia wewe maliza interview, nataka ukimaliza hiyo interview tukae hapa uni interview useme hizo vitu nasemanga mbele yangu.
Mm.
Alisema zi hawezi fanya hiyo interview tu nini nini, ati energy yangu iko too high, ime overpower energy yake,
Mm.
Yes.
tuipange.